Yaani naamini hicho kitu na naomba hili wazo alolitease out Harmonize kwamba now is a time for Grammy, now is a time for new album with a lot of featuring. Nataka nione, kusanya hayo majanti yote weka pale.
Sasa kuja kutupangia tena nyimbo ambazo ameshazitoa ndugu yako. Si unajua michezo yake.
Huo upuuzi hatutaki tena. Nadhani lakini pale nao uwezo wa kutabiri wasanii ambao wataapia kwenye album.
Ya Harmonize.
Now exactly. Na najua Yemi 100%.
Yeah.
Najua BN, Burna Boy. Sawa. Sina shaka P Square, Rude Boy.
Rude boy. Unahisi anaweza kawepo.
Alafu kuna msanii mmoja wa South Africa. Sina kama wawili watatu hivi, mmoja wapo. Haiwezi kukosekana
Oe. Makonde anakuona ujue.
kabisa. Kama nabisha ananiambia.
Let us wait and see.
Lakini naona akiamua kuwa serious, Harmonize ni package pia kama ilivyokuwa Abby Chams ambaye iko pale imekamilika. Itakupa melody, itakupa mashairi, uandishi mzuri, mpangilio wa beats, kila kitu. Oya, ni melody ambayo imekamilika. So akiamua kuwa serious. Akiamua kuwa serious yule jamaa hakuna msanii wa kumfikia Tanzania. Kwenye uandishi labda Mbosso Khan.
Shelele.
Mbosso anaandika. Labda Mbosso Khan kwenye uandishi. Makonde ashikamo. Melody Makonde shikamo.
Uandishi.
Unaona? Uandishi melody yule mjinga anajua mpaka anakera. Ila akiamua kuwa serious. Oya, mbona hizi bimbili wanazolipo kina Burna Boy zinaingia kwetu vachapo huku.
Naingia bongo.
So na siku zote hata kwenye maandiko matakatifu inasema jinenee, imeisha hiyo.
Neema.
Siku zote ukidhamiria kwamba nitafanya kitu fulani lazima utatokea. Either sio leo wala kesho, lakini itakuja one day. Inawezekana sio wewe, lakini kwa sababu ya juhudi zako wewe ukachochea nao wengine wakaongeza juhudi, mmoja wenu akaja akashinda. Hawezi kuficha kwamba wewe ndio ulikuwa mwanzilishi wa hiyo njia. So binafsi nakubaliana naye.
Kwamba unaweza katuletea
La, nakubaliana naye kwa sababu uwezo wanao. Uwezo upo kuanzia kwa Abby Chams. Abby Chams uandishi, melody, akili ya mziki. Anajua sana.
yeah?
Sana. Ukija kwa Makonde ndio system. So mimi binafsi nakubali. Kama unabisha njoo na vigezo vyako, tubishane.
Okay.
Ila mimi nakubali kwa sababu ya kazi za alizozifanya Abby Chams. Na nakubali kwa sababu ya nikitrace back historical background ya Abby Chams. Na nakubali pia kwa sababu ya nikitrack back historical background ya Harmonize. Awali wametoka from nothingness to meaningless to meaning. Tunajua Makonde alikuwa nothingness. Tunajua Abby Chams alikuwa mwanafunzi huko huko huko. Lakini toka amepewa platform ya kwanza kwenye masuala ya UNICEF mpaka leo yule pale juu. Mmoja wa wasanii ambao hajatumia nguvu kubwa lakini kipaji chake ndio kimemuonyesha, kimemtambulisha ni Abby Chams. Ana miaka mingapi kwenye industry? Hata mitano kafika? Sidhani kama sio ana mitatu. Toka ameanza nyimbo yake ya kwanza. But at the end of the day leo yuko wapi? Ukizungumzia top artist ya wasanii wa kike Tanzania, huwezi kumuona Abby Chams.
Najua.
Unavyosema Nandy,
Future International Artist wa Tanzania.
ukisema Nandy, Zuchu, ambao wako current, Nandy, Zuchu, Fina, Maua Sama, Abby Chams umwache.
Abi.
Abi au uache. Kija kujumlisha na wakongwe kama Mama Samford Jide, kina Reisi, kina Vanessa Mdee, kina Mimi Mars. So yupo. Haya, tuje kwenye top 3 clip ya nchi. Diamond, Alikiba. So how comes usema haiwezekani? Inawezekana.
Okay.
Ukiangalia ametoka wapi Harmonize? Inawezekana.
Sawa.
Yeah.
2025 unaionaje kwa Makonde?
Simuelewi huyu jamaa. Unajua kwanza ukichukua kuanzia mwezi wa 10 kama sasa mpaka inakuja mwezi wa 3 saizi tunaenda tuko watatu. Huyu jamaa ana ngoma zaidi ya 8 ziko katikati hapa. Afu zote ni pure Bongo Flava. Ukiondoa X ambayo ina maazi imechanganyika Bongo Flava kidogo, kwaito kidogo, nini piano kidogo. So kwa mfano nitakukumbusha nyimbo zilizotoka kuanzia mwezi wa huo kama sasa wa 10 au wa 8 hivi Mpaka sasa hivi. Ndio maana watu walimchukulia poa sana alivyotoa X. Nakumbusha Mazoea na Darasa. Unajua yeye ndo aliibeba ile nyimbo. Uongo kweli?
Twende.
Nakukumbusha alivyotoa Mazoea nyimbo yake ile kuna Dharau na Ibra. Ukitoa hiyo njoo hapo kwa nyimbo yake alimba yeye. Alivyotoa Mazoea kwa nyimbo alimba yeye single. Na ya moto kinyama. Mpaka Gigi akasema mjinga akiachaga huyu.
Walipotoka kwa na Poshi pale.
Kuachana na Posh, yeah.
Na mzigo ule.
Ilitoka Mazoea, katoka ile ngoma nini nimesahau kidogo. Katoka hapo kaja kaguswa na Savara. Savara Sauti Sol.
Ai ai ai.
Upo, katoka hapo Wangu Mario.
Na Mario huko nimeenda sana na Mario pia.
Si umeelewa? Katoka hapo ikaachia X. Kaachia Furaha. Ah, no, kabla hapo na kuachia ni mwezi wa 8 of course. Yanga Day. Yanga Day imepigwa fashion hizo.
Mbili.
Saizi tatu na CCM. Sawa. Yanga Day, ujana. Umeelewa?
Mama sijui huko tena kuna.
Achana na hiyo mama hiyo, achana nayo. So katoka huko kaja, yani ndio maana kuna ujana, Yanga Day. Kaja Mazoea, kuna ile kaiachia katikati. Umeelewa? Kaja Mario wangu. Kaja X, Furaha. Nikwambia almost nyimbo huu mwaka pekee yake toka ameanza mpaka saizi mwaka nyimbo tatu tayari zishaachia. Sawa.
Yeah.
X, Furaha, 2, Me Too. Afu angalia imekuwaje yote ilivyo.
Mimi nakimbia na furaha na mitu.
Hata X sio mbaya.
Of course yes, yes.
X ni ngoma fulani la club. Nzuri sana. So tukija kwa Furaha na Me Too. Me Too imekaa international wise. Me Too imekaa kama Single Again. Me Too imekaa kama unakumbuka Outside.
Outside, yes.
Kumbuka ndo Me Too.
Okay.
Unaikumbuka Bedroom ndio Me Too.
Za bonga.
Sawa.
Okay.
Unaikumbuka Hello. Hello. Ambayo video vixen Mimi Mazi.
Yep.
Mpaka kesho. Mpaka kesho ndo Furaha.
Okay.
Umeelewa? So umeona ile nguvu hiyo, nazungumzia album ya kwanza Makondo Afro East. Mwanzo ngoma nizokutajia hiyo Bedroom, mpaka kesho, Outside. Hiyo Afro East unakumbuka ile ngoma ilivyo, ile album ilivyokuwa imeshiba. So naona hiyo kitu utabiri wao mzuri kama ataamua kufanya hivi masikio, kabaki focus kwenye kazi, inawezekana.
Hapo hapo kama ataamua kuziba masikio na kufocus kwenye kazi. Baadhi ya watu comments ambazo nimeziona ambazo naona zina make sense kwamba ni kweli mnaweza mkaleta Grammy kama mtaacha drama mkafocus kwenye muziki.
That's it. Huo ni ukweli mtupu, ukweli mchungu, japo mashabiki lazima tukubali showbiz dramas kwenye mziki ni kawaida na ndio zinazochangamsha game. Hawezi watu wakawa wanaenda kama waimba kwaya. Waimba kwaya wenyewe sasa hizi wanaenda kina nanili, kina Survivors wanaweka naniliu sasa hizi vionjo kibao, yes, ili kwa sababu unajua haipo kwaya peke yake ya Survivors, zipo kwaya nyingi, simeelewa.
Hivyo hivyo.
So dramas zisiwe too much, showbiz zisiwe, kazi ziongee zaidi, lakini kazi zile zichochewe na dramas na showbiz. Yeah, umeelewa?
Kama brother na mdau wa muziki, ukipewa nafasi ya kuonana na Abigail kwa kipindi hiki ambacho of course ni talk of the town, utamwambia nini?
One, she's so talented. First, she's cute, beautiful, brave, so talented. What wakes her out from such beautiful things? To work out. Work hard. Respect. Punguza ujuaji. Ajitambue. Ana kila kitu as a beautiful or female artist ambaye anaweza aka work out na aka break through kuliko wasanii wote wa kike.
Jina la
Naiona ile peak ya Lady Jaydee
kwa
kwa Abby Chams, naiona ile peak ya Vanessa Mdee Raisi pale juu.
Vanessa.
Unajua Vanessa ameamua kustop tu mwenyewe, lakini alikuwa na breakthrough vibaya mno. Ndo naiona kwa Abby Chams. Mimi binafsi nitakwambia katika wasanii wote wa kike, naheshimu uandishi ubunifu wa Zuchu, naheshimu uandishi ubunifu wa nani huyu Nandy, Fina. Mimi Fina napingana naye sehemu hii. Fina ni copy and paste ya Vanessa Mdee, ila yeye anakataa na mixa kumsema vibaya Vanessa Mdee, namwambia aache sana hicho kitu kitampoteza. Huu ushauri wangu mdogo tu. Lakini Abby ameshika. Abby is a package, full package ambayo ukiiweka pale inaweka out, iwe inside au outside of the box, nikimaanisha ndani ya nchi au nje ya nchi. Package imenyooka ilo kamili.
Okay.
Heshima, fanya kazi kwa bidii, nidhamu, kubali kupokea maelekezo, ushauri, sio asipotezwe na miluzi mingi. She's so talented. Not only talented, she's cute, beautiful, brave and so talented.
Abigail.
Oh, shauri Abigail, Abby Chams, aka Furaha.
Hivi unaamini kweli ndo furaha yule?
No, myself niliwaambia ninyi. Japo na mashabiki walinitukana sana mjinga, mimi naambia hata kwa Diamond na Zuchu hakuna ndoa pale. Hakuna ndoa wala mapenzi. Pale ni kazi. Kwa sababu mashabiki mnaongozwa na utimu zwazwa. The same to Furaha na Konde Boy. Pale ni kazi zinaongea. Mind you, zitakuja kazi nyingi sana kwa wale jamaa afu mpaka mtashangaa.